Wadaku, wadaku, wadaku. Yaani mlisema Obinna akireveal mpoa wake ama maybe mtoto wake, na wale watoto wake hawaja react, especially baby Lola. Lola mwenyewe, Lola mpenda kuongea, kama hajaongea you guys hamwezi move on. But I got you guys, I got you, cause lazima ali react vile Obi ali wapea the news that wako na sister mwingine. So guys, welcome, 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 and subscribe, like, share, and turn on the notification bell for more videos. If you are a new subscriber, welcome and feel at home. If you are a returning subscriber, thank you so much for always coming to support my work. I really, really appreciate you guys. Guys, nawapenda zaidi, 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 zaidi. Na make sure mna like tafadhali. Kuna watu wana watch na wa like, na pia you comment. So guys, of course, tumeishi kujua na pia Lola ameishi kujua yeye ndio last born. Na wacheni niwarudishe nyuma kidogo. There was a time Obinna alikuwa na conversation na watoto wake, wakitry kuongea kuhusu zile vitu walipitia na ule ex wa Obinna, mnamjua the ex ule wa mwisho. Mnamjua vile zile vitu aliwapitishia, mara kuwachapa, kuwa anawapenda nini nini, vitu kama zile, na wakamwaga zote pale na Obinna, na wakasema that wakaambia baba yao akishapata mtu wakuwe kwanza anamleta, wanamwangalia, wanamtoa makosa, wanaona kama anamfit, hivyo ndo walisema. But this time round Obinna amepata mrembo, kukaenda vile kulienda, of course mnajua the story, and then akakuja akapata mtoto. So mnajua Obinna si yule mtu hata yani ataka kwa nyumba yake akijua mtoto wake ako nje mahali analelewa na mama yake, yani atakanga watoto wake wakuwe kwa life yake, wa grow wakiwa na yeye karibu. So Obinna akaenda akaleta mtoto wa bond na watoto, and then ni ile time tu anataka kuambia okay, hata walikuwa wanaenda shule. Hiyo video hata iko kwa their channel ya the Obinnas family ya Obinna wote, kina Lola, Ada, Liron, Breezy na Obinna watoto wake, kina Rosia wengine ameadopt. Then wakienda shule Obinna ako like, you know what guys, kujeni nataka kuambia kitu. So anataka kuwa break the news that asha onyeshana ama asha face reveal ama pia ashaambia watu that ako na mtoto mwingine watano. Guys, mnielewe vizuri, watano biological, sasa watoto damu yake watano. So anataka kuambia that alisha mreveal, and then kila mtu alikuwa like, guy, dad, where, wow, wow. Yani walikuwa wameshtuka ile kushtuka. But tulieni niwaambie, kuna kitu, kuna venye Lola alireact. Na hapa sasa ndio mali story inakuwa tamu zaidi. Usi click out kama hujafika mwisho, cause lazima ujue Lola alisema nini ama alifanya nini, alipenda kupenda, alikasirika kukasirika. So after amewambia alimreveal mtoto, so Lola, mnajua Lola ni babake tu, kwa kuongea ni babake. Huyu msichana afichangi anything hata ikuwe inakaa aje. So akaambia babake, dad, hadi ulishaonyeshana mama yake? Ako like, hapana, sijaonyeshana mama. And then Lola ako like, utatupeleka pia sisi tumuone, tuone venye yako. And then we watu wanguni, sasa hapa ndio kila kitu inakuwa juicy. This is the juicy part of this video. Unataka kujua swali Lola aliuliza? Anyways, tunakapenda. So Lola aliambia babake, you know what dad, utupeleke tumuone, tumkague vizuri, tuone kama pia anajua kupika, anatuheshimu, ama na kama pia wewe anakuheshimu. Yani guys, imagine mtoto anataka kujua ule mtu babake ako naye ni mtu aina gani, kama anajua kupika, kama ni mpishi bora. Hiyo ni hizo ni nini number one zenye Lola anahitaji zikuwa kwa ule mwanamke ambaye atakuwa na babake. Kitu ya pili, respect, kama anaheshimu baba yao na kama pia anawaheshimu kama watoto. We, reaction ya mtoto of course ilikuwa fiti cause mliona already walikuwa washarevealiwa mtoto pale kitambo, wakaanza kubond na yeye, like wako very happy. Hata wakipiga zile stories za ule mtoi, you can tell kwa uso zao these kids are happy. But kuna kitu babake aliambia, kuna kitu Lola aliambia babake, dada, wewe tuko na genes za wasichana, sasa tu adopt. Hivyo ndo alimwambia, cause si vibaya by the way, ni kama Obi amebarikiwa shida genes za wasichana zinakuanga juu. Imagine ako na only one son. Na nao unakuja kuelewa kuna video walishooting na watoto wake na alikuwa anaambia watoto wake yeye anataka kuadopt kaboy juu ako tu na kijana mmoja. Yes. But guys, Do you think Lola kusema ile kitu alisema ati anataka mtu mpishi bora mwenye anaheshimu babake ni swali tu? No. Hao watoto wamekuwa pale baba yao akiingia kwa hizi relationship. Wameona kitu ame go through, wameona trauma, wameona akikuwa stressed up juu ya ladies. So wanataka kuhakikisha kuwa baba yao ako kwa mikono misafi yenye amani na furaha. Yaani hao watoto wanataka tu baba yao tu aishi tu na ile furaha. Yes, hawataki tena ma stress, na pia wao hawataki mtu anakuja kuwapea stress. Like ile story ya hapo nyuma alikuwa anafungua, alikuwa anasema that lady she used to beat them, juu anawaingiza wapi, anawachapa. Unaona? Yes, so wanataka wahakikishe kwamba huyu ni mtoto, ni mtu mzuri. Pia kwa kupika kuwe ni mtu anaweza pikia bwanake vizuri. And yes, najua wengi walikuwa mnatarajia, mnataka tu kujua reaction. Reaction ya Lola na watoto wengine ilikuwa mwah. Walipenda ule mtoto kweli kweli. Hata ukiangalia kwa zile videos Obinna alipost, unaweza ona tu kwa nyuso zao wako very happy. They are excited. Yes, reaction ilikuwa mwah. Nimependa hiyo, nimependa hiyo guys. Nimependa hiyo. Yaani una imagine kitu nilikuwa najua kuhusu hawa watoto ni kitu moja tu. Kama wanaweza penda watoto ambao si damu yao, watoto ambao like wamekuja na wamekuja wakiwa wakubwa, si ati wamegrow pamoja, ati unaweza sema walikuwa washaanza kubond, no. Yaani watoto wametoka kuja kutoka kwa watu wakubwa, wamekuja kwa familia yao na watoto wamewapokea vizuri sana with one heart. Yaani these kids wamegrow like, yes, you could tell wana roho kama tu ya baba yao, roho safi, si watu wa kujigamba, si watu like, so hivyo ndio watoto wanapaswa kuwa. Kwa ingekuwa ni watoto wengine, by the way, hata tungekuwa tunaona kwa video, mngekuwa mshajua kitambo, hao watoto hawapendi wale wengine. But ukijaribu kuona vile wana bond, like wakikaa wanataka kujua fulani wako aje, fulani wako aje, like ni kitu ya maana sana. Na saa ingine nasemanga vile watoto waleavyo ndivyo wakuavyo. Ukilea watoto wako ukiwaonyesha that mtu ambaye sio sister yako, mtu ambaye sio brother yako, akija kwa familia yenu ama hata akiwa huko nje, unapaswa umchukulie like your own sister ama your own bro. Wale watoto watagrow hivyo. Hawataidharau mtu pale nje ni kwa kuwa ati wako na pesa, wazazi wao sijui wako aje. No, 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 no. Watawapenda na watawapokea na wataishi vizuri. Yes, hiyo ndio uzuri wa kulea watoto kwa ile njia inapaswa, ile njia inafaa. Na najua watu wengi, unaonanga hata watu wengi ya wengine wanasemanga wanachukia Obinna, but ikifikanga ni part ya ulezi, hapo nao wanampea 100%. Sijawahi ona mwingine kama Obinna. I've never. Yes, wanampea 100%. Na hiyo 100% hata ikiongezwa 10 juu hakuna shida. Yes, mpaka unaona tu watu kwa comments vile wanamwambia Obinna, si unichukue nikiwa hivi mkubwa niko. Of which ni impossible, but this guy anajua kulea. Like mi unajua hata sasa nashangaa kuna wale watu wako like, oh, Obinna tumia family fulani, family planning. Hiyo itasaidia. Obinna ni mtu hata akimesa anajua kudeal na mess zake. Anajua kuhandle mess zake. Yes. Kwa mtu mwingine huku nje anazalisha na anaenda. Mngekuwa mnasema nini? Sasa hii anazalisha analea. Bado mna complain. Binadamu sijui mnapendanga, mnatakanga aje. You know sometimes mnanifanyanga na shangaa. Like, eh? Watu mtu kwa anashindwa na mtoto mmoja. Ya huyu jamaa, sasa hii baby mama amefika wangapi? 4. Mama Brianna, Mama Dana Lola, Mama Liron na Mama Hela. Mama Hela ama ukipenda Helani, and the girl is beautiful. This girl is beautiful. Oh my God. Ai. Kameweza, kameweza, kameweza. So, that is it guys. The reaction was good. And yes, walipenda mtoto, walimkaribisha kama sister yao, wamefurahia. And guys, pia nyinyi, let me know what you think down in the comment section. Subscribe, like, share and comment. Tupatane, bye.